Kumekuwepo na matukio ya utekaji yanayoendelea hapa nchini. Kwa sasa kuna vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao inasemekana kwamba wametekwa na hawajulikani walipo. Kama wakili, unalaani matukio haya ya utekaji na unahisi matukio haya ya utekaji yanafanywa na watu gani na kwa maslahi ya nani?
Utekaji ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Kwa hivyo kunapokuwa kuna matukio yamezidi, maana yake jambo hilo linazusha taharuki na linaleta attention ya jamii kwamba kuna jambo hili linaendelea. Kwa hiyo nalaani vikali, sio tu utekaji, lakini aina zote za uhalifu ambao unatokea nchini. Lakini kusema ni nani wanahusika na kwa sababu gani, nadhani uhalifu, kuna uhalifu wa mauaji, kuna uhalifu wa watu kubakwa, kulawitiwa, kuna kupotea kwa watoto wadogo, kuna utekaji na mauaji ya albino. Hayo yanazua taharuki, lakini kwenye swala la wenye ualbino limekuwa la muda mrefu, limekuwa likipigiwa kelele sana. Lakini sasa imekwenda kwa watoto wanapotea. Imetoka kwa watoto imekuja sasa kwa watu wengine, watu wazima, kwamba mtu anapotea na nini. Kuna wanaopatikana, kuna ambao hawapatikani, kuna wanaopatikana labda wamedhuliwa. Kwa hivyo kujua ni nani na kwa motive ni nini ni ngumu, lakini jambo hili ni la kulani na kuviomba tu vyombo vya ulinzi na usalama kusimama imara na kuhakikisha kwamba uhalifu wa namna yoyote unaporipotiwa zichukuliwe hatua za haraka.
Kama wakili, unahisi ni njia gani zinaweza kutumika ili kuzuia masuala haya ya utekaji katika taifa letu ambayo kimsingi haileti picha nzuri ndani ya taifa?
Vyombo vyetu, kwa mfano jeshi la polisi, kwanza liwe proactive. Zamani watu wa PCCB ilikuwa inaitwa TAKUKURU, taasisi ya kupambana na rushwa, lakini ikaongezewa na kuwa TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Rushwa.
Kwa nadhani jeshi la polisi linapaswa kuwa sio la kukabiliana, linapaswa kuwa la kuzuia uhalifu. Yani kuwa proactive kwa maana ya kwamba kudetect na kujua kwamba kuna tukio linatakiwa kufanyika au kuna hatari ambayo inamkabili mtu au inaikabili jamii. Kwa hiyo wao kujipanga kuhakikisha wanazuia. Hicho cha kwanza. Lakini na wajibu wetu sasa kama wananchi ni kusaidia jeshi la polisi. Kwanza kutoa taarifa mapema unapoona kuna hatari yoyote inayotaka kujitokeza kwako au kwa jamii. Lakini pia kuwa makini na watu unaowasiliana nao, maeneo unayokwenda, hilo jingine kubwa. Lakini kingine ni jamii sasa, kwa sababu tuna polisi jamii, tuna serikali za mitaa. Hawa ndio wadau namba moja kuhakikisha usalama wa watu na mali zao. Kwa sababu kwa uwiano wa watu tulionao kwa nchi yetu sasa ni zaidi ya watu milioni 60. Ukiangalia askari polisi idadi yao iliyopo haikidhi lile takwa la wao kuwepo kila mahala na kuhakikisha kila raia analindwa. Kwa hivyo mamlaka za chini zilizoko pale kama serikali za mtaa, wajumbe wale angalau wanakuwa ni walinzi wa kwanza wa mali za watu pamoja na uhai. Kwa hiyo ni kuwa tu makini na kuhakikisha kwamba unapohisi hatari kutoa taarifa kwa vyombo vya
Umesema jeshi la polisi wawe proactive kwenye mambo kama haya. Je, ukitathmini kwa tathmini yako, jeshi la polisi hawako active kuzuia na kupambana na uhalifu?
kuzidisha ile hali ya kuchukua tahadhari na kuzuia matukio kabla hayajatokea.
Ndicho ambacho nimemaanisha. Lakini pia idadi ya askari polisi ni ndogo kulinganisha na idadi ya wananchi, na
Hivyo serikali iajiri maaskari,
hiyo inaweza ikawa ni jambo moja, lakini kikubwa lazima sasa sisi wenyewe wananchi kuchukua jukumu la kujilinda na kuwalinda wenzetu na mali zao, lakini na mamlaka za kiserikali zilizopo katika maeneo yetu ya chini kabisa ya familia, kwa maana ya serikali za mtaa, ziweze kuakisi ile hali ya kujilinda, kwamba anapotokea mtu mgeni, linapotokea jambo geni, basi angalau katika level ile waweze kuchukua hatua na kusaidia jeshi la polisi kuweza kuchukua hatua zaidi.
lakini hawafanyi hivyo. Kwa nini matukio haya yanaongezeka kila wakati? Shida iko wapi? Na tunakuwaje salama sasa na watoto wa taifa hili wanakuwaje salama katika taifa lao wanaloliita nyumbani? Hasa ukishuhudia hata hivi karibuni tumeshuhudia binti moja akifanyiwa unyanyasaji, udhalilishaji na unajisi wa kiwango cha juu na vijana wa jeshi la wananchi kama ambavyo ilivyosemekana.
Maendeleo yanakuja na vitu vingi. Inawezekana uhalifu ambao unatokea kwa sasa ukaonekana ni mkubwa sana, lakini kuna nchi ambazo zimeendelea zaidi, uhalifu, rate ya uhalifu ni kubwa zaidi, tena ni mbaya zaidi. Lakini kwa uhalifu huu unaoendelea kutokea, kwa mfano hilo tukio la kubakwa na kulawitiwa kwa binti, inawezekana ni matukio mengi ya aina hiyo yanafanyika, lakini hili imetokea kama bahati tu kwamba limeonekana kwamba limerekodiwa na ile rekodi imevuja. Inawezekana kuna matukio mengi yanatokea. Sasa kwa sababu nadhani liko mahakamani sasa na washtakiwa wamekwisha kamatwa, mimi niseme tu kwamba itoshe tu kusema kwamba binafsi limenifedhesha. Sijaona ile recording na nini, lakini nimeona concern za watu na mimi nime-air concern zangu za kusikitishwa kwenye jamii ya kistaarabu. Kwa kweli jambo lile ni la kulaani. Sasa kwa sababu watuhumiwa wamekamatwa na jambo liko mahakamani, bila kuwa na uoga wa kukosea, lakini tuniseme kwamba vyombo vimefanya kazi nzuri ya kuwakamata na mahakama sasa tuiachie ifanye kazi ya kuhakikisha haki inapatikana kwa binti aliyefanyiwa vitendo hivi.
Katika siku ya vijana duniani, Chama cha Mapinduzi, vijana wa Chama cha Mapinduzi waliadhimisha siku yao. Vijana wa ACT Wazalendo waliadhimisha siku yao vile vile. Viongozi wa vijana wa Chadema na viongozi wa Chadema na wanachama walishikiliwa na jeshi la polisi jijini Mbeya na wakapigwa kama ambavyo walivyoeleza. Mawakili na wanaharakati mbalimbali wakapaza sauti zao juu ya swala lile lililotokea.
Na
Kama wakili na mwanasiasa na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, unalo la kupazia sauti juu ya hili lililotokea kwa viongozi na wanachama wa Chadema, chama cha siasa kama ilivyo chama chako cha Mapinduzi?
kisheria watu wanapopanga kukusanyika wanapaswa kutoa taarifa na wapewe ruhusa ya kukusanyika. Kama vijana wa Chadema walitoa taarifa kama walivyotoa wa CCM na wale wa ACT, nadhani kisheria walikuwa wanapaswa kulindwa na kupewa nafasi ya kukusanyika na kukutana,
Lakini sio kuzuiliwa.
sio kuzuiliwa.
Hivyo ilifanyika makosa kwenye kuwazuia.
Inawezekana kwa hili nadhani katibu mkuu wa CCM alitolea maelekezo na alisema kabisa kwamba haikuwa sahihi na kuoda kwamba waachiwe. Kwa hiyo kwa msimamo huo, hata sisi ambao hatukuona kwamba hili jambo halikuwa sahihi from the beginning, maana yake ilikuwa ni valid kwamba hawakupaswa kuzuiliwa, walipaswa kupewa nafasi yao na haki yao ya kikatiba na ya kisheria ya kukusanyika na kusherehekea, jambo ambalo kama walikuwa hawaingiliani na kumbugudhi yoyote, sidhani kama kulikuwa kuna kosa.
Wewe ni wakili na umeapa kulinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pasipo kuzingatia ama pasipo kujali ya kwamba Hii inamfeva nani? Kama na wewe unakiri ya kuwa hawa walinyimwa haki yao ya msingi kama ambavyo umeitolea mfano kupitia kwa katibu mkuu wa chama chako Dr. Nchimbi ya kwamba kulikuwa na makosa. Tumeshuhudia mara kadhaa hasa kwa vyama hivi vya upinzani wakinyimwa haki yao hiyo ya kimsingi ya kufanya mikutano au hata kuandamana hata kama wametoa barua kwa jeshi la polisi, huku jeshi la polisi ikisema ya kwamba wana mambo ya kiintelijensia ama intelijensia yao inaonyesha kwamba huenda mkutano wao hiyo ikaleta madhara. Kama wakili, unadhani hiki kinachofanyika ni sahihi?
Mimi sio mtaalamu sana wa mambo ya ulinzi, mambo ya kiintelijensia, lakini kama wakili haki ziko kikatiba na sheria zinatungwa kwa ajili ya kuhakikisha ile haki ya kikatiba inalindwa. Kwa hivyo kama chama cha siasa kimepanga kufanya jambo lake kwa kufuata taratibu, sheria inalinda ile haki ya kikatiba. Kwa hivyo swala la chombo kama polisi kuzuia kwa sababu yoyote ile inapaswa kwanza sababu zisiwe general. Unajua kuleta tu sababu kwamba intelijensia
Intelijensia.
bila kueleza hasa tishio ni nini na likoje, lakini pia sio tu natakiwa kukaa na hao, kwa sababu watu wanavyo organize mkutano wanakuwa wametumia gharama kubwa, lakini pia wanakuwa wamekwisha kujiandaa kufanya jambo lao. Nadhani msingi mzuri wa kisheria ni hawa kukaa pamoja, chama ambacho kimeandaa, iwe ACT, iwe CUF, iwe CCM, iwe Chadema, na kuzungumza nao kwamba katika hiki ambacho mnatakiwa kukifanya tunadhani kuna tishio 1, 2, 3. Sasa tufanye kazi kwa pamoja kuondoa matishio haya, au tushirikiane kuhakikisha hakuna tishio lolote la kiusalama.
Lakini hatujawahi kushuhudia wakili Sweetbert ukipazia sauti jambo hili, ama kwa sababu wanaofanyiwa hivyo sio chama chako cha Mapinduzi?
Nimepata comments nyingi sana juu ya mambo mengi kwamba mbona jambo hili ulisemi, mbona jambo hili ukulipazia sauti. Sasa sijui, labda mimi nafanya siasa tofauti, sababu bahati mbaya mimi nafanya siasa za kimasuala zaidi. Yani naamini kwamba kunapokuwa kuna jambo linatakiwa lijadiliwe kwa hoja na kutatuliwa kwa hoja. Kwa maana hiyo kuna maswala ambayo kama hapa wewe umeniuliza, mimi nitakueleza msimamo wangu, nitalaani, nitakemea, kwa sababu hii ni platform umenipa ya kuzungumza. Lakini sasa kama hakuna jambo lolote au kuna jambo limetokea, mimi labda nina followers 10, 15 kwenye mtandao 20, ni tofauti na wewe Chifu Odemba, kwamba wewe unaweza ukapaza sauti kupitia kwenye social network zako au hapa kwenye kipindi. Kwa hivyo ni swala la ni wapi unapaza sauti ili isikike au na kwa nani.
Lakini hata hapo hapo kupitia wafuasi hao wako hao mnaowasema ni wachache, nao hao wachache wanaweza wakaona.
Naam. Hiyo nimetolea mfano, lakini tuna namna nyingi za kuexpress na kufikisha ujumbe. Mimi inawezekana nafikisha ujumbe effective katika maeneo fulani ya kwangu ambayo ninaweza kupata audience ya kusema, ya kukemea. Lakini mimi sio mtu sana wa mitandao. Kuna mambo ambayo yanafaa kwenda kwenye mitandao, kuna mambo hayafai, lakini nafasi pia kama ulivyosema, mimi ni kada tu, sina nafasi yoyote kwenye chama na nini. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ngumu sana kila jambo unajua kuna maeneo ambapo ninajua linaweza ili jambo likapata attention kwamba okay fine, Chifu Odemba kuna jambo umelifanya sijalipenda. Kwa sababu na uwezo wa kukufikia au tuko na wewe katika jukwaa fulani, nitalisema kwenye jukwaa lile, nitakwambia kwamba bwana, jambo lile halikufanyika vizuri, jambo hili umekosea.
Jambo hili ungelifanya hivi lingekuwa zuri zaidi. Kwa hiyo naweza nikafikisha ujumbe vizuri zaidi kwako kuliko kwenda kuandika sehemu ambapo pengine wewe huwezi kupata ujumbe huo. Labda tu niandike kwa kujifurahisha au kuonyesha kwamba na mimi nimo kati ya.
Kuna matukio ambayo yamekuwa yakitokea yanayohusu polisi, na wakati huo huo polisi ndio wanapeleleza matukio hayo. Tukio limetendeka linalohusu polisi ama linalohusu askari, lakini wanaofanya upelelezi ni hao hao polisi. Kivyovyote vile kuna conflict of interest hapo. Unadhani kwamba imefika muda mwafaka sasa wa kuruhusu taasisi huru aidha hata kutoka nje ya Tanzania kupeleleza matukio ambayo yanahusu polisi?
Huwezi kuwa jaji wa shauri lako mwenyewe.
Mwenyewe.
Hiyo mara nyingi tumeiweka kwenye vyombo vinavyotoa maamuzi, kwamba kama jambo linakuhusu limepelekwa kwenye chombo kinachotoa maamuzi, basi lazima ukae pembeni uachie wengine walifanya au udeclare interest.
Interest.
Sasa kwenye swala la uchunguzi, jambo hili halipewi uzito sana, kwamba
Tukio limefanywa na polisi.
tukio limefanywa na polisi, lakini polisi wanachunguza.
Polisi hao hao ndio wanaochunguza tukio hilo.
Lakini kwenye swala la kuchunguza nadhani lazima tuangalie ni nani amefanya. Imefanya polisi kama chombo au amefanya polisi kama askari?
Polisi kama askari.
Kwa hivyo akiwa amefanya polisi kama askari, mara nyingi jeshi la polisi linaweza likachunguza na kuchukua hatua. Lakini lazima tujue pia ni askari wa cheo gani. Kwa sababu kuna maaskari wa vyeo vya juu. Kwa mfano limefanywa na kamishna pengine, jeshi kama jeshi, kamishna ni mtu mzito, mtu mkubwa, ambapo pengine anaweza akachunguzwa, sijui mekanizmu zao za ndani.
Mtu mkubwa.
Lakini ni lazima sasa kuona sababu ya kuwa na an independent bureau ambayo sio tu polisi, lakini inaweza ikawa ni chombo cha uchunguzi kama ilivyo PCCB, lakini ikawa huru kuchunguza matukio yanayofanywa na vyombo, kwa mfano vyombo vya usalama.
Vya usalama.
Kwa hiyo na subscribe to your idea, lakini nadhani kuna haja ya kuwepo na chombo huru ambacho jambo likifanyika kwa jeshi la polisi, aidha amefanya askari au jeshi, basi chombo hiki pamoja na kwamba jeshi la polisi litachunguza, lakini chombo hiki kifanye uchunguzi huru pia, ili kuhakikisha kuna kuwepo kuna hali fulani ya usimamizi au kunakuwa kuna watchdog.
Majeshi.
Unajua, kunapokuwa kuna chombo juu ya chombo, tunasema kitaalam watching the watcher, kwamba the watcher is being watched as well.
HD.
Inapelekea hata kama bila kuingilia majukumu ya the watchdog, lakini angalau na wao wanaweza kuwa na ule uoga kwamba sisi tusipofanya kwa kadiri ya sheria inavyotaka, kuna chombo kingine kinaweza kikachunguza na kikaja kina taarifa nyingine tofauti ambayo inaweza ikatumulika au ikatuanika.
Tutachunguzwa na sisi. Tofauti na ya kwetu.
Kwa hiyo ni vizuri sasa, au imefika wakati kwa sababu ya maendeleo tunayokwenda nayo na ongezeko la watu, ukuaji wa miji, ukuaji wa teknolojia, sasa tuwe tuna chombo ambacho kitakuwa an oversight.
Kuna swala
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.